Naitwa Moza Makumbuli, natokea Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya ambayo iko chini ya Ofisi ya Waziri Mkuu, na nimekuja katika kongamano hili linalohusu wahandisi kwa ajili ya kuwapatia elimu kuhusu dawa za kulevya. Tunawapatia elimu kuhusu dawa za kulevya kwa sababu wao wana ndoto zao nyingi kama wahandisi, na wengine wakiwa wanatafuta kazi zinazohusiana na wahandisi, na vijana wengine wabunifu ambao wamekusanyika hapa kwamba hawataweza kutimiza ndoto zao iwapo wataingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya au kwenye biashara ya dawa za kulevya. Pia tumekuja hapa kwa lengo la kuwahusisha wao katika mapambano dhidi ya tatizo hili la dawa za kulevya kwa kuwapatia namba yetu ya bure ambayo tumewapatia 119, kwamba popote watakapokuta kilimo au biashara ya dawa za kulevya waweze kutupatia taarifa. Kwa hiyo leo wamepata nafasi ya kuweza kuelewa madhara ya dawa za kulevya, dawa za kulevya zinaonekanaje, na kuelewa kwamba na wao pia hawako salama, wana uwezekano mkubwa kuweza kupata madhara yanayotokana na matumizi ya biashara ya dawa za kulevya na kushindwa kufikia malengo yao.
Naitwa Latifa Abdallah Kigoda, meneja wa kitengo cha changamoto za wawekezaji kutoka Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC. Leo hii nipo hapa kwenye inaitwa Youth Science and Technology Summit 2025 kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania Bwana Gilead Teri, ambaye alipaswa kuwa mgeni rasmi, lakini kutokana na majukumu ambayo ameingiliana hakuweza kushiriki, na hivyo niko hapa kwa niaba yake. Kama mnavyofahamu, vijana ni taifa la kesho, na hivyo tunatakiwa kuweza kuwawezesha kujiandaa kwa ajili ya kuwa wafanyabiashara, lakini pia kuwa wawekezaji wa nyakati zinazokuja. Kwa hiyo Kituo cha Uwekezaji Tanzania tuna jukumu la kuweza kunadi fursa za uwekezaji kwa wazawa na kwa wageni pamoja na vijana. Hivyo tumekuja kuwakumbusha vijana ni namna gani wanaweza kujiandaa kuwa wawekezaji wa baadaye kwa kutambua ya kwamba elimu tayari wamekwisha kuipata, na kwa vile elimu wamekwisha kuipata kwenye masuala ya sayansi na teknolojia, wanapaswa waweze kuwa wabunifu na wavumbuzi wa miradi ambayo itaweza kuleta utatuzi wa changamoto katika eneo letu la hapa nyumbani Tanzania, lakini pia pamoja na ulimwengu kwa ujumla. Kama mnavyofahamu, kwa sasa ulimwengu wote unaelekea katika masuala ya sayansi na teknolojia. Kwa hivyo sisi kama Tanzania pia hatupashwi kubaki nyuma. Hivyo tumekuja hapa kuungana na vijana wetu wanapokuwa wakihitimisha siku yao hii ya leo maalum, kuwatia moyo na kuhakikishia kwamba serikali iko nyuma yao na kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka mazingira mazuri ya kuweza kuhamasisha utumiaji wa sayansi na teknolojia katika utatuzi wa changamoto mbalimbali hapa nchini. Na pia tutashuhudia uzinduzi wa mradi mmoja ambao mmoja wa vijana wameweza kuleta ubunifu kuhakikisha kwamba wanatengeneza mashine ya kutotolesha mayai kwa ajili ya vifaranga vya kuku. Na hivyo ni wazi kwamba kupatikana kwa mashine hiyo kutasaidia kuweza kupunguza gharama kwa wale wafugaji wa kuku. Kwa mfano, kifaranga kinauzwa kuanzia 2000 mpaka 5000. Lakini kwa yule ambaye atakuwa amenunua mashine hii atanunua mayai kwa bei rahisi, na iwapo ataitumia atatotolesha vifaranga katika bei ambayo ni rahisi ukizingatia kama angenunua vifaranga. Na hayo ndiyo matunda ya ubunifu na uvumbuzi ambao tunatarajia kuweza kupata kutoka kwa vijana wengine, kwa namna ya kwamba unaenda kutatua changamoto ambazo tuko nazo hapa nchini. Yaani hiyo mashine itatumika vijijini na hata mijini. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuwaunga mkono vijana na kuambia kwamba serikali iko macho, iko tayari kwa ajili ya kuwaunga mkono kwa kuhakikisha kwamba wanatekeleza miradi yao katika eneo la sayansi na teknolojia.
Majina naitwa CPA Deborah Wami. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Seris Foundation, na tuko hapa leo katika kongamano letu kubwa la kwanza la vijana ambalo tumeita kwa jina la Youth in Science and Technology Summit, YST Summit kwa mwaka huu 2025. Tuko hapa kwa lengo la kuwakusanya vijana wote ambao wako katika fani hizi waweze kuonyesha miradi yao ya kibunifu, na leo tuko hapa kwa ajili ya uzinduzi wa mradi wa kijana ambao tumekuwa naye katika taasisi yetu ya Seris Foundation. Alikuja kama na wazo, lakini sasa hivi sasa limekuwa ni mradi halisia, ina maana kwamba yuko tayari kuingia sokoni. Na katika mkutano huu wa leo tumekusanya zaidi ya vijana 200 Ambao mmewaona hapa, na tumeshirikiana na bodi ya wahandisi Tanzania ERB pamoja na AQRB, kwa sababu vijana hao wengi wamebezi katika hizo bodi mbili. Kwa hiyo mkutano huu ambao leo unafanyika kwa mara ya kwanza utakuwa kwa muda wa siku 3. Siku ya kwanza ya leo ni uzinduzi wa Seris Foundation baada ya kufanya kazi kwa muda wa mwaka mmoja. Cha pili tunauzindua mradi ambao ni wa kijana ambao kwa sasa hivi tayari uko sokoni rasmi. Na cha tatu tunaenda kuzindua bodi ya wakurugenzi wa Seris Foundation waweze kuanza kazi rasmi kulingana na mpango mkakati wa miaka 5 wa taasisi hii. Tatu ya kesho ambapo sasa wataweza kuelekezwa vijana namna ya kuandaa business plan vizuri. Tutaingiza katika program ambayo ni bure kabisa kwa muda wa mwaka mmoja, tunaita mentorship program kwa kushirikiana na ERB, na tutakuwa tunafanyia close monitoring na kuhakikisha kwamba YST Summit ya mwaka 2026 tunakuwa tuna vijana wengi ambao watakuwa wamegraduate na kuingiza bidhaa zao sokoni, kama huyu wa leo ambaye tunazindua biashara yake ambayo anapata oda za wateja, na nyinyi mtaona wakati wa kuizindua kwa jina la Smart Incubator. Na sisi kwetu kama Seris Foundation tunasema mtaji sio shida, shida ni elimu na namna ya kuweza kuendeleza mradi ulionao ili uweze kuwa mjasiriamali. Na tunahubiri sana katika ujasiriamali, kujiajiri wewe mwenyewe. Baada ya kugraduate kutoka chuo, ile elimu ulioipata uweze kutumia katika kujiajiri kutokana na changamoto zilizopo za sasa za ajira. Kwa hiyo tunakaribisha wadau wengine ambao wako katika fani ya sayansi na teknolojia tuweze kuungana pamoja na Seris Foundation kuweza kuwashika mikono vijana wetu wa Kitanzania ambao wana hizi miradi ambayo ni midogo midogo haijulikani, tuweze kuwashika mkono waweze kuingia sokoni kama walivyo biashara wengine wakubwa, na wao waweze pia kufanikiwa.
Naitwa Melkizedek Renatus Nyenyelwa. Nipo katika, kwa majina naitwa Melkizedek Renatus Nyenyelwa. Ni memba wa Bamboo Innovation Hub. Niko hapa na wenzangu, tupo hapa kuzindua bidhaa yetu ya mwanzi ambayo inaitwa Bamboo Charcoal Briquettes. Ni mkaa mbadala au nishati mbadala ambayo inatokana na mianzi. Kwa hiyo tuko hapa chini ya Seris Foundation na ERB kufanya maonyesho yetu ya kwanza ya bidhaa yetu ambayo tunatarajia kuingiza sokoni hivi karibuni. Mwanzi, lakini ule mwanzi ambao umeshachakatwa, yale mabaki yake sisi ndio tunayatumia kutengeneza mkaa, ambapo tunajua mwanzi una matumizi mengi. Kwa hiyo wanaotumia kwa mfano viwandani wanatumia kutengeneza toothpick, wanatengeneza skewers, wanatengeneza boards, wanatengeneza furniture. Kwa hiyo vile vipande au ule uchafu unaobakia sisi ndio tunaukusanya tunatengenezea mkaa.
Habari wateja wetu wazuri wa tableti zetu Tanzania. Tumerestore tablet yetu pendwa ya KD55 yenye kioo, display inchi 8, uwezo wake ni GB 256 na RAM 8. Inatumia laini mbili, macho matatu pamoja na kava lake ambalo ni gumu ambalo linasaidia ili isiweze kuvunjika kwa urahisi. Sasa mtoto anaweza kutumia kama simu au kuwasiliana na wewe mzazi, lakini pia inakujia na game kibao, katuni na programu za kutosha kwa ajili ya yeye kuweza kujifunza. Lakini pia ina zawadi kemkem kama saa, ufutio, penseli na nyinginezo nyingi. Wai ofa yako ambayo utaipata kwa shilingi 180,000 tu. Kwa mawasiliano tupigie nambari zetu ambazo ni 0759591123. Tunapatikana Kariakoo jijini Dar es Salaam na pia tunafanya delivery katika mikoa yote. Usijisifu wewe mzazi kuchezea vifuu, mfanye mtoto wako afurahie utoto wake.